Fadhili zako, uaminifu wako. Asante kwa ajili ya saa hii ambayo umetukirimia na pendo lako ambalo liko juu yetu. Asante kwa mema yote unayotukirimia kwa ajili ya pendo lako kwa kila mmoja. Ni wiki letu la tano la kukaa mbele zako. Asante kwa sababu uko pamoja nasi tunapokwenda kufika mwisho wa ratiba ya mwezi mzima uliotupa katika wiki hili. Kamilisha yale yote uliyoyaandaa na uliyoyanuia na uliyoyakusudia yaweze kutokea katika maisha yetu. Ukamilifu wako ukaonekane katika wiki hii. Baba, ninaomba fungua fahamu zetu, zibua masikio yetu ya ndani tuweze kusikia tena kile unachotaka kunena nasi siku ya leo. Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Karibu ukae. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibu. Tunamshukuru Bwana ambaye amekuwa mwaminifu kwetu tangu tulipoanza ratiba hii ya semina ya maombi. Tumeenda mfululizo wa wiki 4, tuko wiki la 5 na ni wiki letu la mwisho katika yale ambayo Mungu ametupa tuende nayo kwa wakati huu mpaka atakapotupa wakati mwingine. Asante pia kwa wewe ambao umekuwa ukiniombea. Kusimama mfululizo mwezi mzima ni neema ya Mungu. Haleluya. Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo asante sana kwa maombi yako. Leo tutaanza hatua nyingine ya maombi ya kuombea misingi iliyoharibika. Leo tutaanza kushughulika na kuomba kwa ajili ya misingi iliyoharibika. Kuomba kwa ajili ya misingi iliyoharibika. Misingi ikiharibika inamfanya aliye kwenye hiyo misingi na yeye apite kwenye uharibifu. Kwa hiyo kuna uharibifu mwingine mwanadamu hawezi kuepukana nao kwa sababu umebebwa kwenye misingi yake. Kwa hiyo ili uweze kumnasua kwenye huo uharibifu lazima umsaidie kwenye misingi. Mungu wetu asifiwe. Misingi inaamua hali ya mtu itakavyokuwa, kwa mema au kwa mabaya. Misingi kazi yake ni kuamua hali ya mtu itakavyokuwa katika mema au mabaya. Mtu anaweza akawa mzuri sana kwa Mungu, lakini akapita katika mabaya kwa sababu ya misingi. Na kwamba huwezi kumnasua kwenye yale mabaya mpaka umeanza kushughulika na misingi yake. Jambo la leo ni la muhimu sana katika kuvusha hatua yako kwenda mahali fulani. Amen. Hallelujah. Na siku ya leo nitakufundisha zaidi. Tutaomba kidogo, maana hili ndilo jambo tutakalo kwenda nalo kwa wiki nzima mpaka tuone kile Bwana atakachokuwa amekamilisha kupitia somo hili. Kitabu kile cha Zaburi ya 11 mstari wa 3. Maombi yetu ni juu ya kwa wiki hii. Huko nyuma tumeomba maombi tofauti. Kama wewe ni mwanafunzi mzuri darasani unakumbuka tulianza na nini? Na mpaka wiki iliyopita tukamaliza na nini? Kwa sababu ya muda sitakuwa na haja ya kurudi kwa nyuma, ila ukitaka kujua tumetoka wapi, tafuta CD au DVD au flash ili uweze kupata hayo na ujue jinsi ya kuendelea kuomba nayo. Lakini pia mafundisho haya na maombi yanarushwa kwenye YouTube.
Nayoth Home TV. Kwa hiyo ukiingia kwenye YouTube utakuta haya masomo yako huko na maombi pia. Amen. Hallelujah. Okay, karibu sasa, chukua Biblia yako, daftari lako na kalamu ili tuweze kuingia kwenye kujifunza. Neno la Mungu linasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hebu tusome wote. Okay, hili ni swali. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake huyu ni mwenye haki mbele za Bwana, lakini misingi inayombeba imeharibika. Biblia inasema atafanya nini? Maana yake kuna kitu anatakiwa afanye, na kwamba asipofanya inawezekana pamoja na kuwa mwenye haki uharibifu utamwandama. Kwa hiyo ili kujinasua kwenye uharibifu, kuna vitu mwenye haki anatakiwa afanye kwenye misingi iliyoharibika, ikimaanisha kwamba moja ya vitu vinavyotesa wenye haki wengi ni misingi iliyoharibika ambayo haijashughulikiwa. Misingi inapokuwa imeharibika na haijashughulikiwa, huwa inapumua uharibifu kwenda kwa mtu, inapitisha uharibifu. Kwa hiyo kuna uharibifu mtu anaweza akatembea nao, lakini kwa kweli ni kwa sababu ya misingi iliyoharibika. Hata kama huyo mtu ni mpenzi wa Mungu kwa kiasi gani, kuna mambo atapitia tu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa kuna misingi tofauti tofauti. Kulingana na muda tutakao kuwa nao, tutaongelea misingi michache. Kuna watu wengine wanapitia mahali wanakopitia kwa sababu msingi wa hicho kitu ulianza vibaya. Msingi ukianza vibaya, mabaya yanaweza yakapita na yakaendelea kumwandama mtu. Sasa leo tutajifunza juu ya msingi wa kuzaliwa kwako, msingi wa kuzaliwa. Msingi wa kuzaliwa. Msingi wa pale tu kutoka kwa baba kuja kwa mama na kutoka kwa mama kuja duniani. Hapo tu. Haleluya. Mtoto akiwa mbegu huwa kuna vitu amekwisha kubeba kabla hata hajatokea duniani. Mtoto akiwa mbegu huwa kuna vitu amekwisha kubebeshwa kabla hata hajatokea duniani. Mbegu huwa imebeba hatima ya kitakachozaliwa na mbegu. Mbegu huwa imebeba hatima ya kile kitakachozaliwa na hiyo mbegu. Kwa hiyo kuna watu wako walivyo kwa sababu ya mbegu iliyowatoa. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, kinachoamua urefu wa mmea sio udongo, ni mbegu. Ukichukua mbegu ya mti ukaupanda mahali na ukachukua mbegu ya kichaka ukapanda udongo huo huo, baada ya muda mti utarefuka na kichaka kitafika mahali kitaishia hapo. Ni udongo ni ule ule, lakini kinachoamua mti utaendaje na kichaka kitafananaje sio udongo, ni mbegu. Kwa hiyo maisha ya kiumbe yamejengwa kwenye mbegu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tembo ni mkubwa kwa mbegu. Mbuzi ni mdogo kuliko tembo kwa mbegu. Kinachoamua ukubwa wa tembo ni mbegu yake. Kinachoamua udogo wa mbuzi kuliko tembo ni mbegu yake. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo mbegu huamua hatima ya kiumbe kinachotokana na hiyo mbegu.
Kwa hiyo kuna watu hatima zao ziko zilivyo kwa sababu ya aina ya mbegu iliyowatoa. Aina ya mbegu iliyowatoa. Aina ya mbegu iliyowatoa. Mungu wetu asifiwe. Sasa karibu tuanzie hapo tutakapoanzia siku ya leo. Nataka nizungumzie kidogo juu ya mbegu kama kibebeo cha maisha ya mtu. Mbegu ni kibebeo cha maisha ya mtu. Mtu atafananaje inategemeana na ametolewa na mbegu inayofananaje. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Ukikosa ufahamu wa kitu hiki ambacho tunajifunza leo, unaweza ukapiga maktabu miaka mingi sana. Haleluya. Ngoja nikwambie, sisi ni Waafrika kwa mbegu, sambamba na wazungu ni wazungu kwa mbegu. Kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu naongea naye? Kwa hiyo mbegu ndio inaamua kitu kifananeje. Si unajua maharage yako ya aina tofauti, lakini ile aina ni aina kwa mbegu husika. Kama ni soya, ni soya kwa mbegu. Ukiipanda kwenye udongo italeta soya. Ukipanda kichumba, wanaita kichumba, ukikivuna kitaleta kichumba. Nyayo italeta nyayo. Kwa hiyo mbegu ndio inaamua nini kitokee. Na mbegu iliyokuleta duniani inaamua utatokea ufananeje. Kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Na ndio maana wanaweza wakazaliwa watoto 10, lakini wote 10 hawatafanana. Kila mmoja amebeba mbegu tofauti, japokuwa baba ni mmoja. Mmoja anaweza akafanikiwa sana na wengine wakafanikiwa kawaida, na wengine wasifanikiwe kabisa. Elewa, wazazi ni wale wale. Nini kinaamua huyu anakuwa hivi na huyu anakuwa hivi? Ile mbegu yake. Okay. Mungu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie mbegu yako ilibebeshwa nini? Usipoelewa mbegu yako imebebeshwa nini, unaweza ukatamani sana kuwa vile unavyotaka kuwa, lakini mbegu ina katazo la wewe kuwa hivyo. Ina katazo. Na kama mbegu yako imebeba kitu fulani, baada ya muda utajikuta umejiseti kwenye lile jambo bila wewe kujua, utakuta umeshajiseti kwenye lile jambo. Kwa mfano, kuna watu wamezaliwa mbegu inasoma utumishi wa Mungu. Hata kama watakuwa mainjinia, utajua saa ngapi wamekuja wamejiseti kuwa watumishi wa Mungu. Ndivyo mbegu inasoma. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama mbegu inasoma utawala, mpeleke mahali pengine, mwisho atakuja kuwa mtawala tu. Yusufu mbegu yake ilikuwa inasoma utawala. Yuko hapo nyumbani, hakuna hata mtu anamuelewa, hata aeleweki eleweki. Lakini baada ya muda ndugu zake wakakuta yeye ndio bosi wao. Msalimie mwenzako, mwambie mbegu yako inasoma nini? Kuna watu wanataka wawe akina nani hii, lakini mbegu haziko akina nani hii. Mungu asifiwe. Mbegu ni kibebeo cha maisha ya kiumbe. Haleluya. Sema mbegu ni kibebeo cha maisha ya kiumbe. Kiumbe kitakueje? Moja ya kitu kinachoamua ni mbegu iliyotoa hicho kiumbe. Kitabu kile cha Waebrania. Waebrania. Unaweza ukazaa watoto wote ni wa kwako, lakini inategemeana na hiyo ni yupi amebeba nini, ni yupi mbegu yake imebeba nini.
Kama hiyo mbegu haijabebeshwa hicho kitu, ukitaka kumbebesha wala hawezi beba. Amen. Kwa mfano kuna mbegu zimeondolewa ukuu, yaani huko kwenye mbegu ukuu haupo. Ukitaka kuusaka ukuu, utausaka sana. Hawataka upate. Kuna mbegu ndani yake zimebeba umri fulani. Akifikia umri fulani lazima afe. Mungu asifiwe. Okay, ngoja tuongee. Uzuri mmoja ni Biblia inaongea. Mimi nitakuelezea tu kile ambacho Biblia imeshaongea tayari. Waibrania sura ya 7. Yaani huko hivyo ulivyo kwa sababu ndivyo mbegu yako inaongea. Ndivyo mbegu yako inaongea. Anasema tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Alitoa fungu la kumi akiwa wapi? Sema kwenye viuno vya baba yake. Sema tena kwenye viuno vya baba yake. Sema tena kwenye viuno vya baba yake. Nachotaka nikuonyeshe ni kwamba mbegu inaweza ikabeba kitu. Hajatoka kwenye kiuno cha baba yake, lakini tayari mbegu imeshabebeshwa kutoa fungu la kumi, na yenyewe ilitoa fungu la kumi. Anatoa fungu la kumi akiwa kwenye viuno vya baba yake. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo ile sura ya 15 mstari wa 4 na 5. Mbegu ndio imebeba. Lawi aliteuliwa kuwa mtumishi wa Mungu tangu mbegu. Tangu mbegu. Tangu mbegu. Kwamba lile fungu la kumi alilopokea Ibrahim, kule ndani ya Ibrahim zilikuweko mbegu tofauti tofauti, lakini ile mbegu ikaenda, kile kitu kikaenda kikakaa kwa Lawi. Kikakaa kwa Lawi. Hakikaa kwa Dani, hakikukaa kwa Rubeni wala kwa Zabuloni, kilikaa kwa Lawi. Kikamtenga Lawi ili awe msimamizi wa mafungu ya kumi ya Mungu. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Okay. Kitabu hicho cha Mwanzo sura ile ya 15. Anasema mstari huo wa 4, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kuna kitu nataka uone hapo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mambo Mungu aliongea na Ibrahim. Na wakati Mungu akiongea na Ibrahim, anaongea na Ibrahim mke wake akiwa tasa wa miaka mingi tu bila kuzaa. Ibrahim alifika mahali, ukisoma hapo juu ni kama amekata tamaa. Anamwambia Bwana, utanipa nini wakati hujanipa uzao? Na mtu wa nyumbani kwangu, mfanyakazi wa nyumbani kwangu ndiye mrithi wa vitu vyangu. Bwana akamwambia no, hata kurithi, ila atakayetoka kwenye viuno vyako. Atakayetoka, sio watakaotoka, atakayetoka. Elewa, Ibrahim alitoa watoto wangapi? Nafikiri kuna wengine hawajui Ibrahim alikuwa na watoto wangapi.
Nani anajua Ibrahim alikuwa na watoto wangapi? Muulize jirani yako, mwambie unajua Ibrahim alikuwa na watoto wangapi? Nataka nikuonyeshe kwa nini mmezaliwa familia moja watu 10, alafu kila mmoja ana maisha tofauti na mwenzake. Na baba yenu ni mmoja na mama yenu ni mmoja. Inategemeana ni mbegu ipi ilibeba nini. Hivi kuna mtu naongea naye? Kwa mfano, baba anaweza akawa na huduma ya kuhubiri, lakini akatokea mtoto mmoja kati ya watoto 8 alionao au 5 au 6, akabeba kile kipawa cha baba yake. Wengine hawatabeba. Wale wanaofanya kazi na mamlaka ya giza, kama mzazi ana vitu vya giza giza, hawezi kuridhisha watoto wote. Kuna mtoto mmoja anakuwa ndiye wa kubeba hicho kitu. Hiyo mbegu imechaguliwa ndio ya kubeba kitu ambacho kiko kwa mzazi. Sio wote wanabeba. Hivi kuna mtu naongea naye? Hata kwa Mungu sio wote wanabeba. Ukisoma Biblia utakuta kwamba baba alikuwa anazaa watoto wengi, lakini kuna mtoto mmoja anachaguliwa anabeba kitu fulani. Watu wengi hawajui Ibrahim alikuwa na watoto wangapi. Okay, ngoja tusome kitabu kile cha Mwanzo 25 kwanza. Kuna kitu nataka tutafute kwamba kwa nini uko hivyo ulivyo, mbegu uliotoka nayo. Haleluya. Mbegu yako ndio maisha yako. Mwanzo 25 mstari wa kwanza anasema Ibrahim alioa mke mwingine jina lake Ketura. Wengi hawajui kwamba Ibrahim alioa baada ya Sara. Alioa mwanamke anaitwa nani? Ketura. Akamzalia Zimran, akamzalia Yokshan, akamzalia Medan, akamzalia Midian, akamzalia Ishbak, akamzalia Sua. Wahesabu wako wangapi hapo? Hello. Jamani, kuna mtu naongea naye. Huyu ni nani? Sema ni Ibrahim. Akamwoa mke anaitwa nani? Ketura. Angalia watoto wake. Zimran ni wa kwanza, Yakshan ni wangapi? Wa pili. Medan ni wangapi? Midian ni wangapi? Ishbak ni wangapi? Na Sua. Halafu jumlisha na Isaka na Ishmaeli. Bwana asifiwe. Lakini nani alikuwa amebeba kile Mungu alitaka kibebwe? Isaka peke yake. Na Mungu anasema ni mwana wake wa pekee. Wa pekee je wakati na wao wengine? Jamani, naongea na mtu. Kama kuna mtu naongea naye nipungie mkono mahali alipo. Nataka niongee na wewe ili usije kugombana na wale watoto wako. Hebu liangalia, angalia ndugu zako jinsi walivyo. Ni mbegu zao zinaongea hivyo. Yaani hata ajitahidije hawezi kuwa kama ndugu zake. Umeshajua sasa kwa nini watoto wako wako tofauti? Kwa nini mwingine amefanikiwa sana? Kwa nini mwingine yuko katikati? Kwa nini mwingine yuko nyuma sana? Na wote ni watoto wako, na wote uliwasomesha, na wote ukawafikisha mahali. Sio elimu inampa mtu maisha. Mbegu. Alo. Saa nyingine unaweza kukuta yule ambaye hukumsomesha kabisa ndiye ameenda vizuri na ndiye anakuangalia kuliko wale uliowasomesha. Mpaka ukafika mahali ukasema hivi, kwa nini sikumsomeshaga huyu? Baba mmoja akafika mahali akasema sitasomesha watoto wa kike. Najua cha ajabu, akatokea mtoto wa kike katika watoto wake ndo akambeba baba na ndo akafanikiwa kuliko wale aliowasomesha.
Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Mbegu ndio inayoamua. Mungu anamwambia Ibrahim, kuna mbegu huko nimeiweka. Kuna mbegu. Najua una wengi lakini kuna mbegu nimeiweka huko. Hiyo ndio anaitwa mwana wa ahadi. Kwa hiyo alipokuja Ishmaeli, Mungu akasema no, bado ile mbegu iliyobeba lile kusudi langu haijatokea. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo hao wengine wote walizaliwa ili kujaza nchi, lakini mwenye kusudi ni mmoja. Unajua Biblia inasema zaeni mkajaze nchi. Kwa hiyo kuna watoto ambao wamezaliwa ili kutimiza utaratibu wa kujaza nchi, lakini kuna wengine sio tu kujaza nchi, wamebeba makusudi maalum. Mungu asifiwe. Sasa ili uwe Isaka lazima uwe ulichaguliwa kabla hata baba yako mwenyewe hajawaza kwamba utazaliwa. Kwa hiyo tayari ile mbegu imebeba lile kusudi, tayari imebebeshwa. Fungua kitabu cha Yeremia. Jamani, mtu ni mtu, mtu ni mtu kwenye mbegu kabla hajawa mtu huku duniani. Miaka kidogo iliyopita Bwana akaniambia, nalikutenga kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili unitumikie. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Unajua nilikuwa sijawahi kusoma kitabu cha Waefeso. Kwa hiyo aliponiambia nalikutenga kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ilinichanganya kidogo. Nilipokuja kusoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4, anasema kuna watu ambao Mungu aliwatenga tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na ngoja nikwambie kitu kigumu kidogo. Kuna mbegu ziko huku duniani, wewe utasoma Biblia baadaye wewe mwenyewe. Ni mbegu ya upotevu, hata uihubirieje. Na ndio maana ukiona umeokoka, shukuru kwa machozi. Hata kama una sumni. Kuna mbegu zingine huko hazitaka ziokoke na ukitaka kuzihubiria, hata kama anakata roho atafunika kichwa. Watu wawili walipata favor ya kuwekwa jirani sana na Yesu saa ya kuondoka. Mmoja akafunikwa asitambue, mwingine akafunuliwa ili atambue. Wote wako kwenye mlango wa kutokea sasa, ili waingie aidha mbinguni au jehanamu. Mmoja anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitoe hapo ututoe na sisi. Mwingine akatia ufahamu, akasema hii adhabu sisi tumestahili, huyo hakustahili. Kumbuka inawezekana alikuwa hajawahi kwenda hata kwenye mkutano wa Yesu, maana walikuwa gerezani. Nini kimempa ufahamu? Huyo akamwambia, utakapokwenda nikumbuke kwenye ufalme wako. Nani amempa ufahamu kwamba huyu ni mfalme, anaweza akamkumbuka huko anakoelekea? Mmoja anafichwa, mwingine anapewa neema. Kuna watu huku duniani ukinaitwa kizazi cha nyoka. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujui. Mtu wa Mungu ambaye amewekewa alama na Mungu, hata kama ni wa dini nyingine, kwa sababu mbegu yake ni mbegu teule, kitatokea cha kutokea, atajikuta amerudi kwenye laini, amemtafuta Yesu. Yaani Yesu atamleta tu, hatajua ni saa ngapi, amejikuta ameingia na anaanza kumwandama Yesu. Ile mbegu imewekwa alama, imebeba kusudi la Mungu duniani, na lazima aje kwa Yesu atumikie lile kusudi, akimaliza aingie mbinguni. Nilikuwa naangalia ushuhuda wa mtu mmoja. Alikuwa yuko anasali. Ile anasali hivi, Yesu akasimama hapo mbele yake akamwambia, mimi ndiye Yesu. Asali kanisani. Sio kwamba alikuwa anasali kanisani, yuko anasali.
Alafu Yesu akamfuata pale pale anasali. Kwa nini asifuate wengine? Akasimama pale mbele yake akamwambia, mimi ndiye Yesu. Akamwambia nifuate. Hivi jamani, kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Wangapi na wenyewe Yesu amewafuata huko, walikuwa kina nani na wamefuata huko? Si wako wengi hapo eh? Unaona watumishi wa Mungu hao? Hizo ni mbegu teule. Na hawa watu kila mtu ukimwangalia ana kitu unique amebeba. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema mbegu yangu ndio inaamua maisha yangu. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahim kwamba Ibrahim, una watoto watakao kuja watatoka kwenye viuno vyako, lakini mimi nina kazi na mtoto huyu. Wengine wote wacha wapite tu wajaze ulimwengu. Mungu asifiwe. Nimepata kitabu cha Yeremia. Unajua watu wengi huwa wanafikiri wako kwa sababu baba na mama walioana. Kabla mama na baba hawajaoana, wewe ulikuwepo. Ulifananaje? Mungu ndio anajua. Mungu asifiwe. Anasema kwenye hicho kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla hajaingia katika tumbo alifanya nini? Mungu alimjua. Mungu hamjui saa akiwa kwenye mimba. Mungu hamjui saa mimba imetunga. Mungu anamjua kabla mimba yake haijaingia. Kuna mtu ninaongea naye. Okay. Fungua kile kitabu cha Waamuzi. Waamuzi. Ile sura ya 13. Waamuzi sura ya 13. Kwa hiyo ndio maana kama saa nyingine Mungu akiamua kushirikisha watoto wako, anaweza akakwambia mtoto atakaye kuja kuzaliwa na hata mimba yake haijatunga na kazi yake. Mimi sijaoa, Mungu aliniambia mtoto na jina lake. Sijaoa. Akaniambia nitakupa mtoto wa kiume na ataitwa Elia. Watu wakaja wakaniambia, mtumishi, nimeona kabisa unaenda kupata mtoto wa kike. Sasa hiyo niko sija najua tulikaa mwaka mzima hatujapata mtoto. Sasa wengine wanaomba Mungu, mtumishi, wape watumishi wako mtoto basi Mungu. Mungu. Mmoja akaniambia nimeona mtoto wa kike. Nikamwambia mimi najua anayekuja. Alipozaliwa wa kiume. Mungu hajichanganyi. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie wewe sio bahati mbaya. Wewe ni mpango kamili uzaliwe. Kwa hiyo usije ukafika mahali ukaona mambo labda hayajasogea vizuri, ukafika mahali ukajilaumu kwa nini nimezaliwa. Wewe sio bahati mbaya. Mungu alijua unazaliwa kabla baba yako hajajua na mama yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Waamuzi anasema sura ya 13 mstari wa 2 mpaka ule wa 5. Anasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume. Hata ana mimba saa hiyo wala haijatunga, lakini na jinsia ya mtoto anapewa mwanamume. Maana yake tunayemleta sisi tunajua.
Salimia mwenzako tena, mwambie wewe sio bahati mbaya. Najua kuna wale watu wanapata watoto wa kike watupu, watoto wa kike kila akizaliwa mtoto wa kike, wanafika mahali wanasema sasa atakayekuja hayo wa kiume, wanashangaa ni wa kike, alafu wanaanza kunungunika. Mungu anajua kwa nini ameamua kukupitishia hao. Akitaka wawe wa kiume anajua. Kwani Yesu ndo amepanga? Hata wewe mwenyewe unajua umebeba watoto wa kiume wangapi na wa kike wangapi? Unajikuta tu kwa bahati nzuri wamezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaweza akaamua ukazaa mmoja kama Ibrahim, na Mungu akafunga ukurasa na Sara. Hivi kuna mtu naongea naye? Kwani Isaka alizaa mara ngapi? Mke wake alizaa mara ngapi? Mara moja tu. Bahati nzuri wakawa mapacha. Na Mungu akafunga ukurasa. Alafu kumbuke ndio Mungu amesema unaona nyota za mbinguni, unaona mchanga, ndio hao naenda kukupa. Unajua saa nyingine unaweza ukadharau padogo, lakini padogo Mungu anaona pakubwa. Wewe unaweza ukaona kitu kidogo, lakini Mungu anaona vitu vya ajabu vya kushangaza. Katikati ya kidogo Mungu anaona vingi. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Sasa inawezekana una 10,000 tu ya mtaji na unaidharau sana kwamba hii ndio nini sasa. Inawezekana Mungu anaona wewe ni milionea ndani ya nota ya 10,000. Mungu anakuona ukiwa milionea. Usidharau kidogo kilichoko mkononi mwako pamoja na Bwana. Kuna mtu ninaongea naye. Ndani ya Isaka litatoka jeshi kubwa, ndani ya Isaka litatoka taifa kubwa, ndani ya Isaka watatoka watu kama mchanga wa bahari. Ndani ya Isaka kimoja tu. Msalimie mwenzako, mwambie usidharau mwanzo mdogo. Haleluya. Anasema atazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo. Unajua alienda kumbana huyu mama, maana huyu mama ndo alikuwa anachangamkia sana ile nani. Maana nilikuwa najiuliza kwa nini akumfuata Manoa, akamfuata mke. Alikuwa anapenda kitochi. Mungu akamuwahi. Akamwambia, "Alo, najua wewe ni mnywa kitochi. Napitisha mtumishi wangu hapo. Mimba tu ikitunga, kitochi acha." Halo. Bwana asifiwe. Nachotaka uone hapo ni namna ambavyo Mungu alimuelewa Manoa, alimuelewa Samson hata kabla mimba yake hajatunga. Tayari Samson ameshajua ni nani anakuja na amebeba nini. Ni mwamuzi wa taifa la Israeli. Yeye ndiye atakayeamua taifa la Bwana. Tayari amebeba uamuzi wa kuliamua taifa kabla hata mimba haijaingia. Ile roho ya uamuzi ilikuwa kwenye mbegu. Ndio maana nimekuambia kwamba kuna watu wengine wamezaliwa wawe viongozi wa nchi. Kuna wengine wamezaliwa wawe viongozi wa jamii. Kwa hiyo ule uongozi uko, nakwambia akifika tu mahali atakuwa kiongozi. Hata akifika tu shule ni kiongozi. Ni kiongozi. Ni kiongozi. Yaani yeye hajitambulishi, lakini mbegu inaongea. Mbegu inaongea, mbegu inaongea. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Salimia mwenzako mwambie mbegu yako inasomaje? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mbegu ya Yeremia ilikuwa inasoma nabii, na sio nabii wa kawaida, nabii wa mataifa. Inasoma nabii. Huyu anasomwa, mbegu inasoma kuwa kiongozi wa kitaifa, rais wa nchi. Kwa wakati ule ilikuwa ni kama rais wa nchi. Ndivyo mbegu inasoma. Kwa hiyo mbegu ndio inayoamua huyu mtu akitokea duniani anakuja kuwa nani. Kuna mtu ninaongea naye. Haleluya. Sasa kuna vitu vinakaa kwenye mbegu. Yule anayebeba mbegu anapofanya kitu, ile mbegu inabebeshwa kile kitu anachofanya. Kwa hiyo mbegu inabeba. Sasa mbegu ya Lawi ambaye Biblia inasema alikuwa anapokea fungu la 10.
Na mpaka sasa katika Israeli yeye ndiye anayepokea fungu la 10. Alipokea fungu la 10, ile mbegu ilipokea fungu la 10 ikiwa kwa nani? Kwa Ibrahim. Elewa, Ibrahim sio baba yake Lawi, wala sio babu yake, ni babu mzaa babu. Ibrahim akamzaa nani? Isaka. Isaka akamzaa nani? Yakobo. Yakobo akamzaa nani? Lawi. Kwa hiyo Isaka ndiye babu, Ibrahim ni babu mzaa babu. Lakini tayari mbegu imebebeshwa kitu kutoka kwa babu mzaa babu. Na kile kitu ilichobebeshwa ilinaamua hatima ya huyu atakuwa nani. Muulize mwenzako, mwambie babu yako mzaa babu alikuwa anafanyaga nini? Kama huyu alitoa fungu la 10 na mbegu sasa imebeba fungu la 10. Elewa kama babu alikuwa mchawi, hii mbegu inasoma nini? Ndio maana kuna watu wanaweza wakaona mtu ni mchawi na wakaweza kumpiga kama mchawi. Huyo mtu sio mchawi. Inawezekana ametoka kwenye generation ya kichawi, lakini kwa kweli yeye ni mwana wa Mungu, anampenda Mungu 100%. Lakini bado ile mbegu inasoma kitu kiko kwenye ulimwengu wa roho, kinaapia apia. Unakuta watu wanasema fulani unajua ni mchawi, tunampiga kama mchawi. Ni mwana wa Mungu kabisa, moyo wake ni msafi kwenda mbinguni, wala hajui A wala B. Na ndio maana wakati ukimpiga mtu, tafuta kwanza kuomba kwa Mungu ujue kwamba kwa nini yuko hivyo. Sio ukapiga mtoto wa Mungu na Mungu akakukasirikia bure. Hivi naongea na mtu mmoja. Sasa fikiria babu yako ndo alikuwa mtambikaji sasa. Wewe kwa asili ni mtambikaji. Na inawezekana katika hiyo generation wakati sasa ukitoka kwenye viuno vya baba yako, wewe ndo ulikuwa Lawi sasa wewe ndo umeteuliwa uwe mtambikaji. Ndio maana hata kama wako wengi lakini wanaosimamia hilo zoezi hawawi wote, yuko mmoja anachaguliwa. Asipokuwepo hakuna kitu kinaenda. Yeye ndiye kuhani. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Alafu ghafla unakuja kuokoka, unafikiri utapambana na nini? Okay. Ngoja tuhamie kipengele namba B, tumbo la mama. Tumbo la mama. Tumbo la mama kwa historia, kwa lugha ya kawaida ya mbegu mpaka kufikia zao, tumbo la mama ni kama udongo wa kutengeneza mbegu ili igeuke kutoka kuwa mbegu kuwa kitu kingine, kuwa mti, kuwa zao. Bwana Yesu asifiwe. So unajua, okay, wataalamu wa kilimo kama wako hapa, kuna mazao mengine ukiyapanda kwenye udongo fulani hayatoki. Na saa nyingine wakitaka kukushauri juu ya zao la kupanda, wanakuambia leta udongo tuupime. Kwa nini wanapima udongo? Ili wakushauri zao la kupanda hapo. Maana yake sio kila zao litastawi kwenye huo udongo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini huko hatulimi korosho? Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Kwa nini Arusha hatulimi mazao mengine ambayo unaweza kuyakuta kwenye mikoa mingine? Kuna udongo unastawisha hayo mazao, huko hayawezi kustawi. Na kuna mazao yanastawi Arusha, huko hayawezi kustawi. Udongo unaamua. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Wewe nikwambie, sio kila tumbo linaweza likapitisha wakuu. Sasa unaweza ukaelewa sasa kwa nini Mungu alipotaka Isaka aje duniani hakumpitisha kwenye tumbo la mwanamke mwingine, ilibidi ampitishe kwenye tumbo la Sara. Ibrahim anamwambia Mungu, nimeshazaa mtoto anaitwa Ishmaeli. Akasema no, huu udongo haujafiti kupitisha ile mbegu niliyotaka kupitisha. Lazima udongo na wenyewe ufanane na kile ambacho nataka kipite.
Kuna mtu naongea naye, kama kuna mahali adui huwa sasa anakaa kwa nguvu zote ili kuharibu maisha ya mtu ni kwenye tumbo la mama. Unajua kwa nini? Ukiwa mbegu, shetani hatambui sana kama utazaliwa au utazaliwa. Jamani, sinaongea na mtu hapa. Mtu akiwa mbegu, shetani hana uhakika sana kwamba atazaliwa au hatazaliwa. Mwenye uhakika ni Mungu peke yake. Kwa hiyo shetani hana cha kufanya sana na mtu akiwa mbegu kama akiwa kwenye tumbo la mama. Maana akishakuwa kwenye tumbo la mama ni kama ameshaingia kwenye process ya uhakika kwamba anaenda kuzaliwa. Na pale ndipo malango ya kuzimu hufuatilia sana. Na wale wenye makusudi ya Mungu makubwa, mimba zao huwa zinasumbua sana. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Saa nyingine shetani huwa anatamani sitoke. Jana tulikuwa mahali kwa mtumishi wa Mungu mmoja. Mama yake akasema alipopata mimba ya huyo mtumishi wa Mungu, mama yake ndo alikuwa anashuhudia. Anasema alitaka kunywa dawa ile aitoe. Na katika watoto wake wote yeye ndo ndiye Mungu amemuinua kuwa mtumishi, ndiye kuhani wa hiyo familia. Lakini adui alileta msukosuko mpaka mama anataka kunywa dawa aitoe. Na kuna mwingine alinishuhudia kwamba mama yake alikunywa dawa mara kadhaa ili mimba itoke, alafu ikakataa. Mpendo, wakati unapoingia kwenye tumbo la mama na umebeba kusudi, hiyo shughuli itakayotokea hapo, nakwambia ghafla inaweza ikatokea mimba yako tu ikitungwa, ghafla baba na mama wanaanza kubufuana, ghafla wanafika mahali wanatengana. Ni mimba tu imeingia, ili baadaye ukose malezi ya pande zote mbili. Kuanzia hapo kuendelea, wazazi hawataishi tena. Muulize jirani yako, mwambie ulishawahi kukaa na mama yako kaongea naye vizuri? Ndio maana nyie wazazi pia waambieni watoto vile mlikuwa, ili wajue wanashindana na nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine alipopata tu huyo mtoto akapata bed rest, haruhusiwi kufanya chochote, bed rest. Watoto wengine wote ni sawa isipokuwa huyu. Ukiona mtoto anakuja na mbwembwe za ajabu mpaka unaona kama roho itakatika, huyo mtunze vizuri. Hicho ni kifaa. Jamaa alishachungulia kule akaona. Sekeseke la Yesu nalijua. Mmoja Mariamu alitaka kuachika kwenye uchumba. Kama sio Mungu ingilia kati, yule binti asingeolewa tena. Bwana akamwambia huyo usiache kumchukua huyo, usiache kumchukua. Bwana asifiwe. Anafika mahali siku ya kuzaliwa, adui akafunga kila mlango wa mahali pa kuzaliwa. Kila mtu akakataa kumpokea yule dada ajifungue, kila mtu akamkataa. Nyumba za wageni zikakataa. Jamani, hata kama hakuna nyumba za wageni, si kuna nyumba za watu wengine. Hakuna mahali alipata nafasi. Yule aliyemwambia karibu jifungue, badala ya kumpeleka ndani akampeleka kwenye hori la ng'ombe. Kama alikuwa na hori la ng'ombe, which means na yeye alikuwa na nyumba. Kwa nini akumpeleka kwenye nyumba akampeleka kwenye hori la ng'ombe? Ili Yesu apatwe na shida fulani afe. Hivi ulishawahi waza? Ndio mara ya kwanza huyu binti anajifungua, hajui A wala B, anayemzalisha ni mume wake, na yeye hajui A wala B. Hajui mtoto akishazaliwa nini kinafanyiwa, mtoto anafanyiwa nini, hiyo shule hawana. Mkunga anayepokea mtoto kwa mara ya kwanza labda na kushughulika na kumuosha na kumkata kitovu ni Yusufu.
Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Nazungumza juu ya vita ya mbegu yenye kusudi la Mungu. Saa ingine unaweza ukazaliwa kabisa na baba anajua kabisa wewe ni mwanae, alafu anaweza akasema wewe sio mtoto wangu. Adui anaelewa umebeba nini. Kuna wengine baada tu ya kuzaliwa ilibidi wakalelewa kwa bibi. Sio kwamba mama amekufa. Mama yupo lakini atalelewa kwa bibi ili akose mapenzi ya wazazi. Na unajua mtu aliyekosa kupendwa tangu akiwa mtoto ana pengo la kupendwa hata akiwa mtu mzima. Kuna kitu ukimisi ukiwa mtoto huwezi kujazia ukiwa mtu mzima. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Muulize jirani yako, mwambie kulikoni kwako. Inawezekana kuna zoruba zoruba amepita nazo. Yabesi alizaliwa kwenye mazingira ambayo mpaka mama yake akamwita Yabesi. Kumbe ndiye alikuwa mkuu kati ya ndugu zake. Lakini kuzaliwa kwake mpaka Bwana mpaka mama yake akamwambia wewe utaitwa huzuni. Lakini Biblia inasema akaja akawa na heshima kati ya ndugu zake. Maana yake nyota yake ndio ilikuwa iko juu kuliko za ndugu zake, lakini angalia mazingira aliyozaliwa nayo. Sijajua yule mama alipata msukosuko gani mpaka akamuita huzuni. Kuna wengine wao wanaitwa shida. Maana yake mama amepata shida mpaka ile akumbuke ile shida aliyopita nayo, inabidi aite mtoto shida. Salimia jirani yako, mwambie wewe ni wa pekee. Mwambie elewa kile ulichobeba, mwambie wewe ni wa pekee. Unajua hakuna mtu alishawahi kumwambia mwambie wewe ni wa pekee. Huwa anajionaga tu yupo yupo tu kama mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Wewe ni wa pekee. Nataka nisikie amina kubwa kwa mtu mmoja. Jikubali vile ulivyo. Usiache mazingira yakakuhubiria, jikubali. Wewe ni wa kipekee. Inawezekana ni majira tu yanasubiriwa ili Yusufu atambulishwe kwa ndugu zake kwamba yeye ni nani. Sasa kila mtu anakuona kawaida. Hata Joshua alipokuwa katikati ya Israeli walimuona wa kawaida, hawakujua ndiye bosi wao atakuja kuwaongoza baadaye. Wao walimuona Musa, Mungu anamuona Joshua. Halafu Mungu anamwambia wewe ndio utawarithisha nchi, sio Musa. Nimekupa wewe urithi. Urithi wa watu uko mikononi mwako. Inawezekana uko hapo wewe ni mtu ambaye utarithisha watu mambo makubwa ya ufalme wa Mungu. Lakini sasa ni wa kawaida, ni Joshua yuko kwenye kusanyiko, hakuna mtu anamtambua. Ndio maana mheshimu kila mtu aliye jirani na wewe. Hujui kesho atakuwa nani, atakuvusha wapi. Hata kama anatembelea lapa la buluu na la njano. Hatima ya mtu imefichwa kwenye kabati la mbinguni. Mungu asifiwe. Lango la mama, tumbo la mama ni la muhimu sana na lenyewe katika kuamua mtoto atafananaje na atafananaje. Pale ndipo maisha mengine mtoto anapangiliwa. Amepangiliwa maisha kutoka kwenye viuno vya baba, amepangiliwa. Anakuja sasa anapangiliwa tena hapa kwa Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kufanya research? Kuna matunda ni machungu au ni matamu kulingana na eneo linalotoka. Hata machungwa. Machungwa yanaweza yakatoka sehemu fulani yakawa ni matamu kuliko machungwa ya eneo lingine. Kinachoamua utamu au kutokuwa matamu sana ni udongo. Hata mahindi. Kuna mahindi ya udongo fulani ukiyachoma ni matamu sana. Mahindi hayo hiyo mbegu ukipeleka maeneo mengine utamu wake unapungua kidogo. Kinachoamua ni udongo. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna watu wenye ladha fulani duniani kwa sababu ya udongo uliowapitisha.
Salimia jirani yako, mwambie mama yako ameamua ladha yako. Ile ladha saa hii unayoisikia inawezekana aliyeamua ni mama, ndio ladha ulionayo. Okay, Zaburi ya 51 mstari wa 5. Mungu atukuzwe. Nakwambia mahala ambapo watu wameharibikia, tunatafuta kuombea nini? Sema misingi iliyoharibika. Sema misingi iliyoharibika. Sasa tunatafuta misingi ya kuzaliwa tu kutoka kwa baba kuja kwa mama. Hapo tu kwanza. Acha huko kwingine nyuma. Huko kwingine nyuma kunaitwa misingi ya vizazi. Hatutafuti ya vizazi, tunatafuta tu wa kwako na wa baba na mama yako mpaka uje duniani. Kuna shida iko hapo. Kuna hali nimepita nayo muda mrefu iko kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine mpaka Mungu akusaidie. Yaani usiposaidiwa na Mungu huwezi kuwa tofauti. Wala ambao walishawahi kwenda kwa baba yangu. Baba yangu sio mwongeaji, si unajua eh? Naweza mkasalimiana naye alafu akanyamaza. Akikupenda sana ndo ataongea. Na mimi kilichonisababisha nianze kuongea ni kuhubiri. Nje hapo naweza nikakaa na wewe hivi ukafikiri mtumishi amenikasirikia nini? Sina cha kuongea tena, nimemaliza. Na kimenisababisha nisiwe natembea kwa watu. Maana unaweza kuongea kwa watu sasa unakaa hivi. Mpaka unatoka hata mwenye nyumba atashangaa, mtumishi amekasirikia nini nyumba yangu? Kuna saa inaweza katokea naongea. Saa nyingine inakataa. Na siwezi kuongea. Mpenzi wangu huyo hapa. Nashukuru Mungu amenipa mke anayenielewa. Kuna saa siongei. Sio kwa sababu tumegombana. Ndio maana nimekuambia kuna vitu vimenitesa, natamani vinitoke. Ila mbegu ndio inasoma. Unaweza kukuta mtu anaongea kama chiriku. Ni mbegu. Mbegu. Bwana asifiwe. Ndio mbona muongeaji hivyo? Usimtaabishe. Ni mbegu. Mungu atukuzwe sana. Jamani muda umeenda. Hii tukianza hatutafika mahali. Ngoja tukaombe tu ile hali ya kutoka kwa baba basi. Tukaombea hapo. Inasoma nini ya kwako? Ule mtu ni mpole, ni mbegu. Fulani ni mtaratibu, ni mbegu. Huyu jamani katili, mbegu. Katafute baba yake alikuweje? Jamani kuna mtu naongea naye. Haleluya. Baba yangu hajui kwenda kwa mtu. Ni kazini ni nyumbani. Ni kazini ni nyumbani. Na hiyo hali imeni affect. Na mimi ni nyumbani ofisini. Nyumbani ile nimeipenda mahali inanipa discipline ya kukaa na Mungu. Haleluya. Mpaka unikute natembea, ukinikuta tu nimetoka, liko jambo la muhimu sana limenitoa mahali. Salimia jirani yako, mwambie ya kwako inasomaje? Kuna watu ni wasururaji. Ni mbegu. Baba yake alikuwa hakai nyumbani. Wacha tukaombe hapo kidogo. Si ni sawa eh? Jamani Mungu anatujua, ndio maana saa nyingine Mungu anatuvumilia.
Anaona unapita katika hali fulani, anasema nakuvumilia, naelewa ulivyozaliwa, naelewa mwanangu. Ndio maana Biblia inasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani Mungu anaufanyia upya siku kwa siku. Anasema nitaendelea kukutengeneza kwenye gereji yangu mpaka ukae sawa. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Baba na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Baba na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Baba na kuinua, na kuinua, oh, na kuinua, oh, na kuinua Yahweh. Mwamba na kuinua, na kuinua, oh, na kuinua, oh, na kuinua. Baba wastahili, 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 wastahili. Mwamba wastahili, wastahili, oh, wastahili, oh, wastahili Baba. Baba nakupenda, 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 oh, nakupenda. Yahweh nakupenda, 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 uonako, nakupenda. Yahweh nakupenda, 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 nakupenda. Baba nakuabudu, nakuabudu, Kuabudu. Mwamba na kuabudu, kwa abudu, ina kwa abudu, ina kwa ana kuabudu. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, yeah, hallelujah. Nisikilize mwana wa Mungu. Mungu anashughulika na vitu vya ndani sana sasa hivi. Hivi ni vitu vya ndani sana. Vya ndani sana. Mungu asipojifunua kwetu, unaweza ukatembea navyo mpaka ufe na havijaguswa. Ni neema ya Mungu kutufunulia mambo kama haya. Kwamba mbegu yako inaweza ikawa imebeba mateso yako, inaweza ikawa imebeba ugumu wa maisha yako, lakini pia unaweza ukawa umebeba furaha yako. Ndani yake ndiko hatima nzima ilipo. Unaweza ukamsomesha mtoto na ulipa gharama kubwa na ukasikitika sana ukiona maisha alionayo. Sio elimu inampa maisha. Hiyo mbegu ilikuweje iliyokuwa inasoma? Shoko la rabasete. Shelere babos. Raka babosite. Leo tunaenda kumkaribia Bwana kwa madhara yale yaliyoko kwenye mbegu yanayosababisha mbegu isionekane inavyotakiwa kuonekana. Umejitahidi, umefanya hiki na kile, umejitahidi, kila siku unafanya jambo jipya, lakini unaona usogei. Kumbe mbegu haijasoma hicho kitu. Mbegu ilishanyang'anywa hicho kitu. Kwa sababu kuna mambo Mungu baba yako alifanya yakaleta laana juu yake. Hiyo laana inawezekana ikaenda ikakaa kwenye mbegu moja au ikakaa kwenye mbegu mbili. Na saa nyingine laana inaweza ikakaa kwenye mbegu zote za watoto wote. Ukakuta watoto wote wanafanana, hakuna mwenye maisha. Wote wanafanana, hakuna anayekwenda. Isipokuwa yule labda Bwana atakuwa amemnyooshea fimbo ya baraka akatokeza kuliko wengine. Bwana na akakukumbuke kama mbegu aliyoichagua na akakuzaa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, ili ile mbegu ya baba yako kama ilikuwa imebeba uharibifu, basi mbegu ya pili iliyokuleta kwa Yesu ambayo ni neno lake likapate kwenda kusema tofauti na mbegu ya baba yako. Sema, Bwana Yesu, unanijua kuliko ninavyojijua. Uliniona kabla mimba yangu haijatungwa. Uliniona nikiwa kwenye viuno vya baba yangu. Na sijui baba yangu wakati nikitoka alikuwa na hali gani. Sijui alikuwa mlevi, sijui alikuwa amegombana. Na siku hiyo ndio nikatoka, nikaenda kwenye tumbo la mama, mimba yangu ikatunga. E Bwana, hii mbegu imebeba vitu vingi vya uharibifu ambavyo ndio vinasababisha uharibifu unaoendelea kwenye maisha yangu uonekane kama ulivyo. Leo ninaomba rehema, ninaomba rehema, naomba huruma juu ya mimi wakati nikiwa mbegu kwenye viuno vya baba yangu. Ninaomba huruma yale yaliyokwisha kunipata tangu nikiwa mbegu. Leo nikapate kibali, leo nikapate neema machoni pako, ukaniondolea ule uharibifu.
Ulionipata tangu nikiwa mbegu. Olorobosete. Makalarababasi. Mokolorobobos. Ukisikia kuomba, anza kuomba. Ombea mbegu ya kuzaliwa kwako. Omba juu ya wakati ukiwa kwenye viuno vya baba yako. Mwambie Bwana, sijui uharibifu gani nimebeba na unakuwa ndio maisha yangu, ninapambana sitokezi. Labda mimba yako ilitungwa siku baba yako alikuja akiwa mlevi. Hiyo mbegu imebeba maisha magumu. Baba yako labda alitoka kwa mganga, amechanjwa chale kila mahali kiunoni, ndio mimba yako inatungwa. Hiyo mimba ina agano la kiganga kabla hata haijatoka. Inawezekana baba yako alikuwa mganga wa kienyeji. Wewe unafikiri mbegu yako inasoma nini? Molara baba shete. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Thank you Jesus. Simama tena kwa miguu yako mahali ulipo, nikuelekeze jambo la kuendelea kuomba katika. Thank you Lord. Kuna watu wanafight na maisha, lakini maisha yao yalishanyang'anywa tangu mbegu. Maisha yao tangu mbegu yalishanyang'anywa. Kuna mambo mawili kwa kulingana na muda natamani tukayaombe kwenye mfumo wetu wa maisha tukiwa mbegu. Jambo la kwanza ni ile hali ya kutokufanikiwa kimaisha. Ile hali ya kutokufanikiwa kimaisha. Hiyo hali inaweza ikaenda kwa watoto wote au ikaenda kwa baadhi ya watoto au ikaamua kizazi chote kifanane hivyo. Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha. Sasa kuna watu ambao juu yao wingu linalotembea ni wingu la laana. Baraka inakosa mahali pa kutua. Kila baraka ikitaka kutua inashindwa. Na akibarikiwa muda mfupi, baada ya muda atarudi chini tena ili ile laana itimize makusudi yake. Yuko mtu mmoja anaitwa Konia. Huyo alikuwa ni baba. Angalia kitu Mungu alichoongea. Anasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari ya mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana katika wazao wake atakayefanikiwa. Fikiria huyu ndio baba yako. Yeye hatafanikiwa wala hapana katika watoto wake atakayefanikiwa. Maana yake kila anayetoka kwenye kiuno cha Konia amebeba laana ya kutokufanikiwa. Amebeba laana ya kutokufanikiwa. Hao ndio watu ambao watapigana na maisha mpaka uzee, huwa hawaoni kutokeza. Na anaweza akawa tajiri wa miaka 10, mwaka wa 11, wa 12 mpaka kuelekea uzee, akaishi maisha magumu sana yenye stress, maana alishawahi kufanikiwa. Mpendwa, kabla laana haijakuachia, hata kama umefanikiwa ni kwa muda tu. Hakuna kitu kibaya juu ya mtu kama laana. Laana inakutengeneza uwe vile laana inaongea. Kitu kingine cha kushughulikia kwenye mbegu ni watu ambao wamenyimwa umri wa kuvuka kiwango fulani cha maisha. Yaani ukifikia umri fulani lazima ufe, lazima ufe. Ndio maana unaweza ukaenda kwenye familia zingine ukakuta wajane wajane wamejazana, ni wajane tu. Kaka ameoa ameacha mjane, mdogo mtu ameoa ameacha mjane, ameoa ameacha mjane. Unakuta wajane wako kama watatu wanne kwenye boma moja. Au unakuta dada mkubwa aliolewa amebaki mjane, mdogo wake ameolewa amebaki mjane, mdogo wake mwingine ameolewa amebaki mjane. Kwa hiyo unakuta wadada wako wajane katika familia moja, wako wajane karibia wanne, wote waume zao wamekufa. Unakumbuka yule mama amehadithiwa kwenye Biblia, kila mwanaume akimuoa lazima afe, na wakasema ameolewa na wanaume 7 na kila aliyemuoa alikufa. Ndio maana saa nyingine ukitaka kuoa kuolewa, wewe omba Mungu akupe mke, omba Mungu akupe mume. Unaweza ukaona mtu ni mzuri kwa nje hivi, kumbe unaenda kuishi naye miaka 5 tu alafu anakuacha ukiwa mjane mbichi. Anasema kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele.
Lakini sasa Bwana asema hivi, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa sio kitu. Angalia, siku zitakuja nitakapo ukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuweko mzee. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote utakaowapa Israeli, maana nyumbani mwako hata kwako mzee milele. Unajua milele maana yake mpaka leo hiyo nyumba haina mzee. Hii ni laana iko kwenye mbegu ya kuhani Eli. Huyu ni Mungu anaongea na kuhani Eli. Maana yake ile laana inaenda kukaa kwenye mbegu. Kila anayetoka kwenye mbegu ya kuhani Eli hana maisha marefu. Kila aliyetoka kwenye mbegu ya Konia hana uchumi, hana ustawi, hana mafanikio. Wacha tukashughulikia haya mambo mawili. Hivi Mungu akakubariki kweli ukainuliwa ukawa mtu mkuu. Unakula siku mbili, siku ya tatu umeacha watu wanapigania vitu hapo. Wewe haupo. Okay, ukienda mbinguni sawa. Lakini Mungu akikubariki akupe nakula katika hivyo. Hebu sema Bwana Yesu, ninashukuru maana kwa ufahamu huu mimi sitakufa mapema tena. Sitakufa mapema tena. Kile kifo kilichokuwa kimejificha kwenye mbegu ya kuzaliwa kwangu leo kinafutika kwa damu ya Yesu. Leo kinaondoka kwa damu ya Yesu. Nitakuwa na wingi wa siku na wingi wa miaka. Nitashiba siku, nitashiba miaka. E Bwana wa utukufu, tangua ile mauti iliyokuwa kwenye mbegu yangu, kwamba nitaishi miaka fulani na nitakufa mapema na sintafikia uzee. Nakataa kufa nikiwa kijana, nikiwa mtu mzima. Sintakufa nikiwa mtu mzima, nitakufa nikiwa mzee aliyeshiba siku kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Ile hali ya mbegu ya kutokufanikiwa, kwamba hiyo mbegu inasoma kutokufanikiwa kwa sababu nimezaliwa na baba mwenye laana ya kutokufanikiwa. E Bwana wa utukufu, hiyo laana na iniachilie, hiyo laana na iniondoke katika jina la Yesu. Ewe laana kwenye mbegu, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa. Ilo wingu la laana lililokuwa limeatamia maisha yangu kupitia mbegu ya kuzaliwa kwangu, hiyo laana kwa damu ya Yesu iondoke sasa. E Bwana, ulifanyika laana ili mimi niwe baraka, na baraka yako hutajirisha. Ninaomba leo nigeuze kuwa baraka, nigeuze kuwa baraka. Mimi nitaitwa baraka kuanzia leo. Kuanzia leo maisha yangu yatasoma baraka. Mimi ni mbarikiwa. Jikungute ile mauti iliyoko kwenye mbegu, jikungute ile laana ya kutokufanikiwa iliyoko kwenye mbegu. Makolerebesete, makoloroboboseta, makalalababobosete. Baba, mbegu yangu inasoma nini? Wewe unaiona. Ninaomba Baba, ile laana iliyoko kwenye mbegu, ile laana ya kuzaliwa nayo nikiwa mbegu inayonitaabisha huku duniani, ninashindwa kuwa vile unavyotaka niwe, hiyo laana na iondoke kwenye mbegu. Hayo maagano walioagana na miungu iliyokaa kwenye mbegu na iniachie. Makalara baba senta, makalara baba bose, makalara baba baba sito. Mbegu yako imenyimwa ukuu. Ondoa hiyo hali ya kukosa ukuu. Jitabirie kwamba mimi ni mtu mkuu.
Makalarababasete. Okalarabababasete. Baba, nipe neema ya kufika uzee mwema nikikutumikia. Ile laana ya mauti iliyoko kwenye mbegu, iliyoko kwenye nafsi yangu, kwa damu ya Yesu. Makalaraba, shekelelebe, shokololobos, shekelelebe. Mandiliri kandelele mendelele mandololo mandiriri. Mandoloro mandelele mandiriri. Mandoloro mandelele kandiriri. Kwa damu ya Yesu ninajivua ile roho ya mauti. Kwa damu ya Yesu najivua ile laana ya kutokufanikiwa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lile wingu la kutokufanikiwa, lile wingu la kufa nikiwa na umri mdogo, sintakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Bwana. Sintakufa kwa magonjwa wala kwa ajali, sintakufa. Nitamtumikia Bwana mpaka uzee, nitaifanya kazi ya Bwana mpaka uzee. Makala rakata baba lekete lekala raba baba sete babo soso. Kata ile laana ya mateso unayopitia, kumbe ni mbegu yako imebeba hayo mateso. Jivua hayo mateso kutoka kwenye nafsi yako, maana nafsi yako ndio mbegu yako. Makalarabas, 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 makalarabas. Damu yako ndio imembeba baba yako. Anza kuiombea damu. Ingia kwenye damu yako, itia damu ya Yesu kwenye damu yako, ivue laana na mauti kwenye damu. Damu ya mtoto huwa ni damu ya baba yake, na kwenye damu ndiko kuliko na nafsi. Nafsi inakaa kwenye damu. Uhai wa kiumbe uko kwenye damu. Mokolere makalara. Baba, damu yangu ninaitakasa, ninaitia damu ya Yesu kwenye damu yangu, iondoe uovu wote wa kutoka kwa baba yangu, uondoe uovu wote, umaskini, uondoe hali yote. Makalarabo, sekelelebo, kababalabo, kekekelelebo, sekelelebo, makalarabo. Bwana anakutenga na kitu kikubwa. Omba very serious. Keleleba, keleleba bobo, sekeleleba. Makalala bobo, sekeleleba. Makalao kotekende makila bokoto lebesa. Lakinde boko leke niki niki misemeko. Makala rakaba kande kele reke bokosi. Baba, damu yangu leo, damu yangu leo ipate kibali mbele zako, iingie mbele zako, itakaswe, iondolee ule uchafu wote, iondolee ile takataka yote, iondolee yale mabaya yote. Makalarabasete, ile hali ya kukwama iliyoko kwenye damu yangu, ile hali ya kukwamisha iliyoko kwenye damu yangu, malango ya kuzimu yanafuatilia vitu vilivyoko kwenye damu. Kwa damu ya Yesu leo vinaondoka. Makalarabasete, makalarabosoto, makalaraba, ikelelebe, kabalalaba, rekelelebe, kabaloloboseta. Sema mimi ni mbarikiwa.
Sema nitaishi miaka mingi nimtumikie Bwana. Sema sintakufa mapema. Nitaishi ili niyatangaze matendo makuu ya Bwana. Sema e Bwana, nitafanikiwa, nitabarikiwa, mimi ni mtu mkuu, maana leo nimekutana na damu yako, imeharibu uharibifu wote uliokuwa ndani yangu kutoka kwenye mbegu ya baba yangu, katika jina la Yesu, amen. Karibu kae. Hii ni safari nyingine ya muhimu sana tumeianza, ya muhimu sana. Nakwambia kweli, utaenda kupenya mahala ambapo kuzimu haikutarajia kwamba utakaa upenya hapo. Unapoiongelea nafsi ya mwanadamu, unaongelea mbegu ya kuzaliwa kwake. Ile mbegu ya baba ndo huwa inakuwa nafsi. Haleluya. Ndo inakuwa nini? Kitu mtoto anachopatia kwenye tumbo la mama ni mwili. Yuko pale ili atengenezewe mwili tu. Na ndio maana hakuna mtoto mwenye damu ya mama. Kwa sababu mtoto akiwa tumboni hana muunganiko wa moja kwa moja na damu ya mama. Ana mji wake mwenyewe, na huwa akitoka ule mji unamfuata. Hana muunganiko wa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana baba akianza kijana kama ameharibu mahali akianza kutupa miguu anasema twende tukapime damu, twende. Shika, chukua damu ya mtoto, chukua na damu ya kijana. Hakuna ubishi. Bila mtu naongea naye. Haya maombi ni muda mfupi sana tunayaomba hapa kulingana na muda. Lakini hebu Mungu akupe neema. Endelea na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Yaani Mungu akikuvusha kwenye haya maeneo mawili, kilichokuharibu ukiwa mbegu na kilichokuharibu ukiwa kwenye tumbo la mama yako, haya mengine uliokutana nayo baada ya kuzaliwa hayana uzito kama haya yaliyokukamata kabla hujazaliwa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tulishawahi kusoma Yeremia, tumesoma pale Yeremia. Mungu anamwambia Yeremia, ukiwa kwenye tumbo la mama yako nafanya nini? Nalikutakasa. Je, kwa nini amtakase? Maana yake kuna vitu alikuwa navyo. Mungu akamwambia utoki navyo, ukitoka navyo vitaharibu kazi yangu. Na ndio maana watumishi wengi Mungu anachelewa kutuinua, maana kuna vitu vingi tunakuwa tumetoka navyo mpaka atukangue. Asema sasa nimekwisha kuamini na kuinua. Umepata hatua hii, hebu endelea kuomba nayo. Amen. Chukua sadaka yako tukamshukuru Mungu, niweze kukuruhusu ili uwahi nyumbani kwako, tuweze kuonana tena kesho. Hii safari, hebu airisha vitu vingine wiki hii, kamilisha hii safari ya haya maombi. Kifika saa 10 wewe njoo kwa Bwana. Amen. Unajua ukishindana navyo hivyo unavyoshindana navyo na mkono wa Mungu hauko juu yako, au mbegu yako inasoma kutokufanikiwa, utacheza hapo tu. Utazunguka huo mlima mpaka Yesu atarudi, atakukuta unazunguka mlima Seiri. Njoo Mungu akupe kaskazini yako ya kutokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ni mara kadhaa Mungu amekuwa akinisemesha vitu vinavyonitesa, lakini vinatoka kwa baba yangu. Baba anaweza akatoa vitu vizuri na baba anaweza akatoa vitu vigumu kwa watoto. Kuna watoto wengine wazazi wanagombana, mwanangu ni mlevi sana, ni mlevi sana. Muangalie huyo baba yukoje, hiyo mbegu iliyomtoa. Alianza kunywa pombe akiwa na miaka mingapi? Bwana asifiwe. Ndio maana ukitaka mtoto aache pombe, wewe ombea mbegu.
Mbegu ikitakasika, pombe inaisha yenyewe. Mungu asifiwe. Baba Mungu, ninakushukuru mno, ninakutukuza kwa sababu unatupenda. Unatufunulia haya mambo kwa sababu ni majira yetu ya kututoa na kutusogeza hatua nyingine. Ule uharibifu tunaotembea nao kutoka kwenye misingi ya kuzaliwa, kutoka tu kwa baba mpaka kwa mama. Baba, wiki hii ukatuondolee, na kutoka wiki hii kuendelea maisha yetu yakasome kitu kingine, na tukawe watu wengine, tukabadilishwa toka utukufu hadi utukufu. Sasa wale waliokuwa wamekwamishwa hatua zao haziendi, wakapate upenyo wa ajabu. Ninakushukuru Bwana. Pokea sadaka zetu za shukurani na ukatubariki na kutuongeza. Pia watangulia watoto wako wanapoondoka mahali hapa, ukapate kulinda maisha yao, linda miji yao, linda kazi zao. Wabarikie kuingia na kutoka kwao. Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Haya, mbarikiwa, karibu utoe sadaka na Mungu akubariki. Sema mimi ni mbarikiwa.